Mwanantala Update.
Viongozi mbalimbali mkoani Tabora wamefika katika msiba wa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Salvatory Benard Bongole, aliyefariki kwa kuugua ghafla akiwa na umri wa miaka 56.
Nimesononeka sana kwa sababu sikupata fursa ya kuchota hekima na busara nyingi, mashauriano mengi ambayo angenipatia kwa mustakabali wa ujenzi wa Tabora iliyo imara kabisa. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu nyinyi wote kwa kuweza kusafiri salama kufika hapa, lakini zaidi kuungana na familia ya marehemu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na baba kiongozi mahiri ambaye kimsingi familia na jamii, Wanatabora na Watanzania tulikuwa bado tunampenda sana na tunamtegemea sana. Ndugu zangu, kifo hakijawahi kuzoeleka. Na wakati mwingine tunatumia akili nyingi sana kufikiria masuala ya vifo. Niwahakikishieni katika masuala haya akili ya binadamu haijawahi kutoa majibu. Sayansi na teknolojia haijawahi kutoa majibu mwafaka juu ya kifo. Mila na desturi hazijawahi kutupatia majibu ya kuridhisha katika masuala kama haya. Na haya ndiyo huitwa mafumbo katika maisha. Na kwa mantiki hiyo tunaweza kuyatambua na kuyaelewa vizuri katika imani. Tunaweza kuwa na matumaini na uzima na maisha mapya ya milele. Na hili fumbo tukikaa katika mwelekeo wa imani tunaweza kuendelea kuwa wenye nguvu kweli kweli, wamoja kweli kweli, wenye matumaini makubwa sana. Hata familia katika imani wanaweza kuamini kwamba hii ni safari, mwenzetu katutangulia, na siku ya mwisho tuna imani kubwa kabisa tutakutana naye mahali pazuri zaidi, mahali penye furaha ya milele, na tutaishi naye pamoja. Wakati huo tunaamini kwamba kwa sababu alitekeleza majukumu yake ipasavyo, basi ataendelea kuwa mwombezi wetu huko mbinguni.
Mheshimiwa Bongole alifariki usiku wa tarehe 15 mwezi wa 7 2020 baada ya kuugua ghafla hapa nyumbani kwake na kisha kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete ambapo madaktari walimhudumia na kisha kuthibitisha kifo chake. Kabla sijaendelea, na kwa heshima kubwa, napenda kuchukua fursa hii kuwasilisha kwenu salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Wote kwa pamoja wameguswa sana na msiba huu na wanawapa pole nyingi wafiwa wote. Napenda pia nichukue fursa hii kuwashukuru madaktari, wauguzi na watumishi wa hospitali ya rufaa ya Kitete ambao walifanya juhudi kubwa na za ziada kuokoa maisha ya Mheshimiwa Jaji Bongole mara alipofikishwa katika hospitali hiyo.
Katika wadhifa wake kama jaji mfawidhi alikuwa ni msaada kwetu kama wakili, lakini pia ni mshauri wetu na rafiki yetu katika masuala ya kazi za kimahakama, lakini pia ndiye mshauri wetu mkuu tunapokuwa na shida yote ya kimaadili kwa wanachama wetu Tanganyika Law Society. Amekuwa ni rafiki yetu, alikuwa ni tegemezi kubwa, na kwa kuondoka kwake kwa kweli tumepata pengo Litakuja kuzibika kwa sababu wako majaji wengine, lakini tutaendelea kumkumbuka.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Update, hapa ni nyumbani kwa marehemu Jaji Salvatory ambapo alihudumu hapa mkoani Tabora takriban miaka 26. Marehemu ameacha watoto 7 na mjane mmoja. Hakika Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Mimi ni Rabi Habari kutoka Tabora. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mwanantala Update.